Hello, mambo vipi? Naitwa Glory kutoka katika kampuni ya Mbalamwezi and Consultants. Kampuni yetu inajihusisha na huduma mbalimbali za ardhi kama uuzaji wa viwanja, upimaji wa viwanja pamoja na umilikishaji wa viwanja. Ofisi zetu zipo Kigamboni, Geza Ulole. Unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mbalamwezi and Consultants. Mbalamwezi and Consultants tupo tayari na tunaungana na serikali ya Tanzania kwa kupima ardhi ya Tanzania yote. Epuka migogoro ya ardhi kwa kuwashirikisha wataalamu wabobezi wa fani husika ambao ni sisi Mbalamwezi and Consultants.
Katibu wangu ananiambia hapa kuna shida ya bwalo la chakula na gharama yake ni shilingi milioni 200. Sasa halmashauri mmekauka kweli? Bwana Meya na mkurugenzi wa halmashauri mmekauka kweli? 200 ya bwalo haipo. Haya, sasa tufanye hivi, nyi toweni 100 na mimi natoa 100. Sawa? Ili tujenge bwalo haraka, watoto wale kwenye bwalo na wafundishwe vizuri tabia za kula kwenye bwalo halisi la kulia. Haya, na uzio nao ukamilishwe, ukamilishe kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Sawa? Nimeambiwa shule hii ni mchepuo wa Kiingereza. Sasa na pendekezo. Unajua tunapobadilisha mitaala ya elimu, waziri wa elimu yuko hapa. Tumebadilisha mitaala ya elimu na sera yetu ya elimu kuendana na mabadiliko ya dunia yanavyokwenda. Shule hii ni ya mchepuo wa watoto ambao watafundishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunatarajia watakapotoka hapa, huko njiani ni how are you, how are you doing na hivyo na mambo kama hayo. Lakini msisahau lugha yetu, lakini hawataisahau kwa sababu ni lugha wanayosoma nyumbani. Lakini ningeomba sana mkaangalia katika mabadiliko ya dunia haya, lugha gani nyingine kiuchumi kwetu tunaweza kuwafundisha watoto ili wakitoka hapa tukashirikiana nao vyema wale tunaoshirikiana nao kiuchumi, na watoto hawa wakawa mabalozi wetu kwenye sekta hizo. Kwa mfano Kichina. Mchina sasa anakuwa na anakuwa bwana wa dunia, ingawa bado kang'ang'ana kuwa kwenye nchi zinazoendelea. Na mkiangalia mambo yetu mengi hapa waliotuzunguka ni hao, lakini tunatofautiana lugha. Mchina ukimsemesha Kizungu anajifanya hajui kabisa, hajui kabisa, na anakuja na wakumtafsiria hapa hata kama anajua. Kwa nadhani sasa imefika muda na sisi kuwa na shule maalum za mchepuo huo, kama ni Kiingereza, Kichina na wengine ambao tunasaidiana nao, sababu Kiingereza kinatumika sehemu kubwa ya dunia, lakini Kifaransa nacho kinatumika tunapotaka kuzalisha wakalimani. Tunapotaka kuzalisha wakalimani, kwa sababu ndani ya Umoja wa Afrika tunatumia lugha nne, tunatumia kama sio tano. Tunatumia Kiingereza, Kiportugizi, Kifaransa, Kiswahili.
Hello, mambo vipi? Naitwa Glory kutoka katika kampuni ya Mbalamwezi and Consultants. Kampuni yetu inajihusisha na huduma mbalimbali za ardhi kama uuzaji wa viwanja, upimaji wa viwanja pamoja na umilikishaji wa viwanja. Ofisi zetu zipo Kigamboni, Geza Ulole. Unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mbalamwezi and Consultants. Mbalamwezi and Consultants tupo tayari na tunaungana na serikali ya Tanzania kwa kupima ardhi ya Tanzania yote. Epuka migogoro ya ardhi kwa kuwashirikisha wataalamu wabobezi wa fani husika ambao ni sisi Mbalamwezi and Consultants.